Yesu Kristo atukuzwe baba.
Rebeka, amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Rebeka Hosea Boaz. Natokea Kijitonyama. Nina shuhuda mbili. Ya kwanza inanihusu mimi mwenyewe. Tangu nimefika katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza kabisa, na nilikwisha toa ushuhuda hapa. Baba aliniona kwamba nilikuwa nashambuliwa na kuna jini lilitupiwa ili liweze kuniua, lakini baba akaliona likanaswa. Sasa maadui zangu baada ya kuona kwamba hakuna jibu, maana walitegemea mimi nitakufa, wakaja baadhi kisirisiri, wakasafiri kutoka mikoani, wakaja kufuatilia kujua, je, kulikoni huyu mtu mbona yuko mzima? Wakakuta mimi nadunda. Baadaye wakaenda kutengeneza kifaa kingine, na baba alisema watatengeneza kifaa kingine. Wakatuma tena bomu lingine, lakini madhabahu hii ikanasa. Baba alinasa akasema kuna kitu ambacho amekituma pale. Tukaenda na Waniima nyumbani, tukaenda tukakuta bonge la pembe chini ya kitanda cha watoto, tena jipya limetengenezwa, lakini likanaswa.
Pigie Yesu makofi.
Naishukuru baba. Nakushukuru baba.
Amen.
Basi mimi nimejifunza kitu ndugu zangu. Unaposimama na kung'ang'ania katika madhabahu ambayo ni sahihi, hiyo madhabahu inakupigania. Ni kama mimi hapa kwa kweli nimestiki na hii madhabahu, imenipigania. Nashukuru sana baba.
Amen. Mshangilie Yesu kwa ushuhuda mzuri.
Ushuhuda
Na nikwambie Rebeka, haulogeki tena.
ndio baba. Amina baba, asante sana.
Watalia na kusaga meno.
Amina.
Ehe.
Ushuhuda wa pili namshuhudia binamu yangu. Binamu yangu anaishi Rugwadu, lakini wakati anaumwa alipelekwa Kibaha kwa kaka yake. Bahati nzuri wakati naongea na kaka yake yuko Dumila, akaniambia kijana anaumwa sana. Nikamwambia panda basi haraka sana uje hapa kwenye madhabahu ninayosali mimi. Kwa alichukua hatua akapanda basi akaja hapa. Akaja akamwona, nikawa nimemjazia fomu kabisa ya kuonana na baba. Basi akaonana na baba siku ya Alhamisi mmoja wapo, akaambiwa kwamba yule mtoto roho ya mauti imemzunguka. Kwa akamwandikia vifaa vya kiroho, akavibeba, akanyosha. Nikamwambia nyoka moja kwa moja nenda Kibaha kampe upesi hivyo vifaa vya kiroho avitumie. Kwa sababu yule kijana alikuwa hatembei, hanyanyuki hapo alipo, yuko hoi. Kila kitu ni hapo hapo. Alipofika na vile vifaa vya kiroho, cha ajabu akaanza kujikunja. Anataka kwenda hospitali. Nikamwambia nyie tengeneza hivyo vifaa vya kiroho, huyo ni shetani, shetani ni muongo. Basi wakampeleka hospitali, akaenda kuwekewa maji, akarudi, wakatengeneza vile vifaa vya kiroho, akaanza kuvitumia kama jinsi alivyokuwa ameelekezwa na baba. Kesho yake alipokuwa anakwenda, maana ndio siku alikuwa anaondoka, kwa hiyo akapitia pale Kibaha. Alikwenda akamkuta yule kijana anatembea mwenyewe na anakula.
Makofi hayatoshi, ongeza makofi na vigelegele.
Operation. Na alikuwa ameandikiwa operation, wanamzungusha mara wakaanza kumwambia milioni 6, sio milioni ngapi. Alipokwenda kule hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa operation, walishangaa hiyo bei imeshuka. Imeshuka chini kabisa. Akafanyiwa operation, na sasa hivi niliongea naye juzi, yuko mzima, anatembea yeye mwenyewe na anaendelea kuzungumza.
Haleluya.
Nakushukuru sana baba.
Piga makofi tena mahali ulipo.